Haikutengenezwa na wanadamu. Ndoa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mpango wa Mungu, then you must go back to him, the author of marriage. Learn from him. Matatizo yetu yanaanza tunapoacha kuwa Wakristo na kutaka kuwa na saikolojia. When we stop being Christians and start being psychologists, that's when we start failing. Unajua kwa hali ya kawaida haikutakiwa kwa hivi. No, kwa hali ya kawaida ndio haikutakiwa kwa hivi, na kwa hali ya neno saikolojia itumike kama inatakiwa, lakini sisi sio waamini wa saikolojia, sisi ni waamini wa neno la Mungu. Let's go to the word. Tuangalie neno lilichokisema, kwa sababu neno lina promise, neno lina ahadi, neno lina ahadi. Kila mahali Mungu alipokuambia maelekezo ya kufanya, hata kama ni magumu na machungu kiasi gani, yana ahadi yake. Humvumilie huyo mtu kwa sababu tu umemvumilia. No, vumilia by the scripture. Hakikisha kwenye kuvumilia kwako una andiko la kuvumilia, kwa sababu ndo lina ahadi.
Amen.
Mumeo hana ahadi. Hey, ni ahadi za Mungu tu ndo ndio na amina, sio ahadi za Joni. Joni anakuahidi kulingana na hali yake ya hewa. Siku hela haipo, ahadi imekufa. Lakini Jehova ahadi zake ni ndio na amina. So usitafute ahadi kutoka kwa Peter, tafuta ahadi kutoka kwa Bwana.
Amen.
Makosa tuliyoyafanya maisha yetu yote ni kwamba tumewekeaga watu matumaini. Ndio maana we have faced a lot of disappointments. Kukaa au kuondoka kwenye ndoa, it's not about love anymore, it's about decision. Kuna wakati kwenye maisha yako uaminifu wa kubaki kwenye kiapo has to exceed the love you have for a man. Mpaka upendo utakapoondoka kuwa hisia na kuwa kitu cha wewe kuishi kila siku. Mwanaume yote mwenye kiburi cha kumwacha mke anamwacha mke ambaye anajua kabisa huyu nikimwacha atateseka. Lakini mwanaume yote ambaye anajua kabisa huyu nikimwacha ndio kwanza anaanza kufungua kampuni nyingine, haachi. Wanaume sio wajinga hivyo. Kwa njia nyepesi ya kutoachika, hakikisha unakomaa, komaa na shughuli zako. Na ndio maana wanawake lazima mjifunze kuwa na hela zenu wenyewe. Kwa sababu kuna vitu vingine unavoenda kupiga piga kelele kwenye masikio ya mtu, hata kuchosha tu. You must learn to work for yourself. Madhara ya kutegemea kila kitu, unatengeneza vita zisizo za lazima. Argument nyingi za ndoa ni hela.
Yes.
Every woman, you must have a certain account somewhere kakwako, kwa sababu unajua kuna saa mume wako anataka majibu kutoka kwako. Hili ndilo wanaume tunatakiwa tufanye. Jifunze kuwa wazi kwa mkeo, kwa sababu kuna arguments nyingine mwanaume hatumsikilizi kabisa. Maanake kuna maeneo mengine wewe huwezi kujitetea, huwezi kuongea. Akiongea mkeo amefunga mjadala, lakini hawezi kuongea mkeo kwenye information ambayo haijui. Mke wako hawezi kukusaidia kama hujui kuwa wazi, lakini mume wako huwezi kumsaidia kama wewe huna kifua. Wadada wanapenda sana wanaume wawe wawazi. Uwe, angekuwa tu muwazi kwangu mimi ningemuelewa, lakini vifua wakati mume wako anakuwa muwazi unacho. Kama unajua kifua chako chepesi, mwambie tu baba, kaa nalo, nyamaza nalo, mimi nitasimama tu nawe. Na yenyewe pia ni tiba. Moyo wako lazima uwe wa chuma, senseless, emotionless, feelingless. Usije ukamweka mwenzako mahali ambapo akiwa wazi unaanza kumwekea guilt. The next day he does mistake. Shh, bora nife nalo. Hata kama huyo mwanaume amekukera kiasi gani, please mstahi mbele ya wanae na mbele ya watu wanaomwamini na kumheshimu. Atakuheshimu maisha yako yote.
Amen.
Hata Mungu mbinguni atakuheshimu for that.
Amen.
Wanawake waliookoka ndivyo wanatakiwa kuwa. Biblia inasema mwanamke yoyote kabla hajasimama mbele za watu kusali au kuongoza ibada, Biblia inasema hivi, na afunike kichwa chake. Mpaka Mungu anasema afunike kichwa chake, maana kichwa chako kina issue. Changamoto za wanaume hazikuanza leo jamani. Changamoto za wanaume zilianza tangu Mwanzo 1. Mungu anasema si vema mtu huyo peke yake. Ndio kiumbe pekee duniani kilichoumbwa, Mungu akasema si vema.
Amen.
You got to learn how to live. Jiondolee mizigo isiyo lazima kwenye moyo wako, kwa sababu kuna future inayokusubiri iliyo bora kuliko jana.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana, nipe mtu siku zote atakayenisaidia nisifanye makosa kwenye kesho yangu.
Bwana nipe mtu siku zote atakayenisaidia nisifanye makosa kwenye kesho yangu.
Sema Bwana Yesu, nisaidie, nipe mtu siku zote atakayenisaidia nisifanye makosa kwenye kesho yangu.
Bwana Yesu nisaidie. Nipe mtu siku zote atakayenisaidia nisifanye makosa kwenye kesho yangu.